Keep it locked.
Allen ndo yupi?
Ale 9 boy, Kani boy, Kani bamba.
Ale 9 Kan boy.
Yeah.
Ale 9 boy. Kwa nini hiyo boy mwishoni kwanza?
Sio boy, boy.
Boy.
You know boy ni mwanaume. Boy ina stand as boy, boy.
Ah. Ah.
Boy ni lugha ya Kijamaika.
Ah.
Yeah, so boy stand for boy.
Yeah, so bad yeah, boy.
Yeah, bro.
Welcome to the show, boy.
Bless up sana bro.
Yeah, nafurahi sana kuwaona.
Yo. Of course. Yeah.
Sijui na mimi niseme nini.
Ndio inatakiwa sasa hapo ujiongeze.
Khanboy, karibu sana.
Ase nashukuru, nashukuru sana sasa.
Feel free. Yeah, hapa ni nyumbani. Kama kawaida yetu sisi tunasapoti nyumbani, hata na wewe pia unaweza kusapoti nyumbani. Unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia 0737009696 ukatuambia nini unataka kuuliza kwa Khanboy pamoja na Ella 9.
Yeah. Yeah. Ale hivi ni L9 au
Ale 9.
Ni Ale 9, Ale 9,
Ale 9?
Ale,
Ale,
Ale.
yeah,
okay, ni
So
nasoma kizungu.
sawa.
unajua Bele na Ale zinaenda na fulani. So Ale.
Ale 9.
Ale. Ni Ale ne in
Ale ndo.
Unajua Ale 9 stand from Alex.
Alex.
Ah.
Yeah, Alex. So Alex it means stand for Ale.
All right.
Tunaipata ile Ale. Alafu 9 bro ni mwezi wangu wa kuzaliwa, nimezaliwa mwezi wa 9.
Okay. Yeah.
So ukicombine unapata Ale 9.
Ah.
Kwa Ale 9 ukishindwa Ale 9.
Nimekubali. Ale 9.
Yeah bro.
Yeah, Alex 9.
Okay. Ale.
Ale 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 9.
DJ.
Amesema Alex ikakombania na mwezi wake wa kuzaliwa, tarehe ya kuzaliwa, sijui ni mwezi wa kuzaliwa.
Hajaweka hiyo X, alitoa X.
Aha, sasa mimi nimeamua kumuita kabisa Alex 9.
All right, all right.
Pia msikilizaji pia angetamani kujua kwamba mna chemistry gani kati yako wewe na Khanboy au kati ya Ale 9 pamoja na Khanboy, maana ni mmekuwa ni watu wa kufanya interview, karibia interview zote zinakuwa ni pamoja.
Nianze kuongea mimi au aongee?
Tungeanza na Khanboy fresh.
Okay, ni kwamba huyu mchizi ni kwamba tumejikuta wenyewe tu kwamba tuna chemistry kubwa sana kwa sababu sisi sio kundi. Kila mtu ana project zake, mimi na project zangu, yeye ana project zake. Lakini tumejaribu kukutana baadhi ya project tukaona kwamba mbona kama tunafanya mauaji na mazishi ndani yake. Kwa hiyo tukasema tupate muda kwa kuwa tuna match, tunavyofanya kazi inaenda viral sana. Tuhakikishe tumepiga kazi 2, 3, 4, alafu tupime uwezo, alafu kila mtu ataendelea na mbanga zake.
Mbali na music mlikutania hivi sasa ni kabla mjaanza kufanya harakati za music?
Nadhani kwanza kilichotukutanisha hasa ni music.
Ni music.
Yeah, back in the days huko. Lakini mwisho wa siku tuna maisha nje ya muziki au vipi bwana? Tukakutana tena nje ya mkoa Dar es Salaam, nadhani ndo ukaribu kwa mpana sana.
Okay, kwako Ale 9.
Yeah.
Ale 9 bro, game unafanya game ni hip hop, ni R&B, ni aina gani ya muziki unaofanya?
Bro, mimi ni kama kiraka.
Kiraka.
Yeah, nafanya mziki wa aina yote bro.
Aha.
Yeah, R&B, kutoa tu labda R&B bro, lakini raga nafanya, hip hop nafanya, na style zote singeli, kila style bro. Lakini for sure for now na deal sana sana na hip hop na raga.
Okay. Yeah. So vionjo vya hip hop tutavisikia, vionjo vya raga pia tutavisikia.
Yeah.
Don't usibanduke, usiondoke. Mfanya kama unaongeza tu sauti ya radio yako, Muziki Lomoni.
Oh yes.
Ni sala la kwanza Lomoni Karaoke, lakini exclusive interview pamoja na Khanboy pamoja na Ale 9 Ale 9 OG.
Hii. Yeah. Yeah. Oh shit. Kwa nini hamkutafuta labda jina moja tu labda mjiite kwa mfano labda kama Rostam, sijui nini
For sure kitu bro ulikuwa unatakiwa ujue, sisi tulikuwa tunataka tukuze brand ya jina la mtu mmoja mmoja.
Kwa sababu mtaachana mbeleni.
So tutaachana mbeleni bro, sisi sio kikundi, sisi tunafanya kazi as family, as watu wana chemistry bro.
Ah. All right.
Unajua unaweza kukutana na ndugu, mkikutana labda fulani na fulani, chemistry fulani inakuwa kubwa sana, kwa ngoma hata mkifanya inakuwa hit.
Yeah.
So that's why tukakutana mimi na Kani tukacombine ndo tukafanya kazi ya pamoja na kazi zingine nyingi, lakini kuna project, kila mtu ana project zake as a solo artist.
Yeah. Yeah.
Yeah bro.
Okay. So inaweza ikafika time kila mtu aka move on, kila mtu na mishe zake kwa sababu ni family, kwa sababu tunamkumbuka Diparato alikuwa last week hapa akasema mimi bana na Fido sisi ni family, so nimeamua ku move on kwa sababu ni familia.
Yeah.
Yani anytime bro. Na anytime vile vile kama ndugu yangu Khanboy ana session yake ya michano inaitwa Kanibamba. Vile vile mimi na session yangu ya michano soon tu inaanza. So that's why mimi naweza nikafanya project zangu mimi mwenyewe na Kani anakafanya yeye mwenyewe, lakini cha muhimu sisi tunapenda kusapotiana.
Ikatokea sa mtu akasema mimi nataka niwaunganishe kiwe kitu kimoja as a group.
Zewi kama mtu bro atakuwa na mtonyo na mpunga kweli bro, na tukaona kabisa huyu, tukaangalia strategy zake, tukaona kabisa anaweza akatufikisha sehemu bro, tunaweza tukafanya hilo jambo.
Yeah.
Cha muhimu ni mtu kwanza awe anaujua mziki huu na vile vile kipato chake kisiwe kidogo, maana mziki wetu ni mkubwa sana.
Okay. Yeah. All right.
Yeah bro.
So ngoma zenu ni ziko feature, mnapiga feature nyinyi wawili au ni kila mtu anapiga hivyo kivyake?
X.
Kwa sababu ni hivi ni X, yeah, sorry X.
X, yeah, X.
Kwa hiyo ni Allen Boy na Khanboy.
Na Khanboy. Yeah bro.
Kwa hamna mtu mwenye single single au kuna hiyo pia ipo?
Kila mtu unakuta bro kuna single zake, unakuta Kani ana ngoma zake mwenyewe na mimi na ngoma zangu mwenyewe. Yeah bro.
All right. Yeah, sure.
Okay, tukiongelea pia game hapa Arusha na nyie kama wasanii hapo hapo kwako Alle9, who's your role model?
Yeah bro. Kwa game la nyumbani.
Hapo hapa Chuga hapo.
Kwa game la nyumbani bro, marapa wote, mabraza wote waliofanya vizuri kwenye huu muziki, msanii yote anahakikisha anafanya vizuri. Siwezi ni wengi sana.
Haiwezekani msanii wote. Yaani unajua ukiwa na role model ni yule mtu ambaye unamwangalia. So ukiwa na role model wengi, wewe huwezi ukafanya, si unajua zile?
Kiukweli bro, sikufichi bro, bila utani wala nini. Mtu ambaye namwangalia sana kwenye hili game la hapa nyumbani sasa hivi ni Khanboy. Yeah, Khanboy yani ndo rapper.
Kani Boy. So Kani Boy ndo role model wako sasa hivi.
Yeye ndo role wangu.
Yeah.
Yani it means bro,
Okay.
Na Kan Boy.
sikufichi.
Kani Boy atakwambia Alle9.
Khanboy atasema hata asiposema lakini ni mtu ambaye naona kabisa ana talent, napenda zile anavyopush kazi.
Au? Yeah.
Mimi napenda sana mtu ambaye anahakikisha kazi yake anaipush.
Yeah.
So nikiona anavyopush na anavyofanya rap nzuri afu na anavyobalika kila style, ananishawishi sana kuzidi kumfuatilia na kuzidi kumjua. Isitoshe bro, Masdiu ni mwanangu, lakini mimi mfano mimi nikiingia Insta tu, before kumwangalia mtu yote lazima nimwangalie.
Yeah.
So yani kuna vitu yani na gain sana kwake na kuna vitu najifunza sana. Kwa hiyo tuseme
Okay.
Khanboy.
ni role model wangu, lakini kuna mabraza vile vile wengine wengi tu nawapa respect bro, kama wakina brother Bamu Msumbufu, Jambo Squad wote, wakina brother Stopper, wakina Fido, wote weusi, wote Masdi vile vile naelewa kazi zako.
Yep. Yeah.
Yo, so ni wengi sana bro.
Okay.
Ya mtu yote anayefanya mziki mzuri mimi ni shabiki yake bro.
Sawa sawa.
Hiyo Kan.
Yeza.
Niaje bana?
Amani aliyopata ya moyo Kani sijui ya namna gani.
Mshikaji amesema anakukubali kinoma noma.
Anakukubali, huyo ndo role model wake.
Sio dhambi mtu akakukubali kwa kufanya kitu kizuri.
So zambi.
Ya true, naamini hivyo.
Kwa upande wako wewe role model wako ni nani?
Be honest bro.
Naweza nikarudi pale pale kwamba role model unajua ni mtu ambaye anakuinspire au vipi bwana? So mimi watu wote ambao wanafanya vizuri, wakali wote ambao nawafahamu, mimi ni ma role model zangu.
Okay.
Nataka mmoja ambaye alikuinspire kwenye music ukasema sasa kwa kuwa huyu mtu ameniinspire, hebu ngoja nifanye kitu kizuri nimzidi yeye, nionekane wa tofauti, hata kama ni amenivutia yeye lakini nionekane wa tofauti zaidi yake.
Ila sina ule ubaya mmoja wa niseme upcoming artist kwamba mtu akishakuwa role model wa mtu anamkopi kila kitu mpaka anapoteza ule uhalisia wake. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi hicho kitu wakati naanza game ya rap sikukipenda. So mimi nilikuwa na deal na watu wote ambao wanafanya vizuri. Wote wale na huyu anatisha, huyu anatisha. So nachukua baadhi ya madini na mimi naunganisha kwangu, afu unampata Khanboy Kanibamba.
All right.
Yeah.
Khanboy hajajibu swali langu lakini tuendelee.
Ni mimi nilikuwa nataka nimrudie tu nimwambie vipi?
Elewa. YG itabidi tuelewe. Ni Khanboy pamoja na Alle9.
Au ndio hivyo? Au sio bana?
Ya, mimi napenda kumuita Alex.
All right.
Atanivumilia tu. Yeah.
So mziki ni kwa ajili ya biashara wanangu, sio?
Yeah.
So mpaka sasa hivi labda kuna album labda ya Allen na Ken na Kan.
Nadhani huko ni mbeleni sana. So sasa hivi ujue soko la album kidogo kwa upcoming ni changamoto. Sio upcoming tu, tunaona pia hata wasanii wakubwa album wanatoa zinadunda mzee wangu.
Okay. I know, yeah.
Yeah, kwa hiyo lazima uchukue muda ukazane kwanza na hizi project ndogo ndogo ambazo unaziangalia unazipush kwa ukubwa gani.
Yes.
Afu baadaye ndo utawaza mambo ya EP, album mbeleni huko. Ukisha set jina likakaa vizuri. Yeah.
Chuga hapa kitu gani labda kibadilike yani, unajua zile mko kwenye game, kuna vitu mnatamani hivi vingebadilika wanangu, au bana ingebadilika tungepenya kinoma noma yani.
Yeah.
Mi sidhani kama kuna kitu kinatakiwa kibadilike, ila tunatakiwa tujifunze sana.
Tujifunze zaidi na kufanya mziki mzuri zaidi.
Mno. Hivyo.
That's the point.
Lakini yeah.
Yeah.
Okay, WSD.
Yeah, swali moja tena kwa Kani.
Okay.
Kani, unaonaje, yani unazungumzia mbali na yani game ya Arusha mpaka yani kuanzia umeingia kwenye game na mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ya, unaionaje?
Niseme kwamba upande wangu binafsi ni kwamba mziki wa Arusha umekuwa sana tofauti na kipindi cha nyuma. Ujue kulikuwa kunaonekana kama Arusha unafanyika mziki fulani wa utabaka. Lakini tukiangalia sasa hivi mzee Arusha watu wanadondoka hadi masingeli, usipime yani watu wanagonga masingeli, miziki tofauti tofauti. Kwa hiyo game la Arusha limekuwa, mapinduzi yametokea, wasanii wamekuwa wakali wengi, tunaangalia kila siku vipaji vipya. Watu wanafanya mzee, yani watu wanafanya ile serious, vichupa vikali, ngoma kali. Kwa hiyo mziki wa Arusha umekuwa bro.
Okay, swali moja la kizushi la mwisho. PJ naona kama yeah, okay. Swali moja la mwisho kwako Kani Boy.
Yeah.
Katika hapa Arusha yani ukiambiwa mtaje msanii ambao yani wewe yani hata uelewi kitu anaofanyaga yani.
Yeah.
Yani ni nani?
Kusema hivyo ni kwamba hakuna msanii ambaye sielewi anachokifanya, kwa sababu mpaka umeingia studio una kitu chako. Na maana hata kama unaimba Baba Baby Bobu una kitu chako tayari. Kwa hiyo mimi sijaona mtu ambaye naweza nikasema afanye chochote.
Okay. Ushamwambiaga rafiki yako wote kwamba wewe ase wewe hujui kufanya game?
Hapana, ila ni kwamba huyu yeah, lakini kipindi cha nyuma sana.
Ulishaambiwa wewe? Ulishaambiwa? Ulichukuliaje sasa ni?
Niliumia kwa wakati huo, lakini baada ya pale nilifurahi sana kwa sababu ni mtu kumbe alikuwa anataka nikae kwenye misingi mizuri. Kwamba unajua kuna wakati mtu anakusifia too much, hata kama unaboronga, kali baba umetisha noma, mwisho wa siku unapotea. Lakini mtu anaikubinya kwamba dogo bado hapo hujakaa, sio wewe tunayemtaka huyu. Utaumia kwa muda huo, lakini wewe unavyojichallenge, unapambana, unakuwa mkali.
Okay, akili. So tunakwenda kusikiliza pia kitu ambacho wamekuja nacho.
Okay. So tukirudi hilo swali ndo nitaliuliza, si ndio PJ?
Town.
Au ndo wanasema?
Muziki na Lomoni TBC 92.1, Kani Boy pamoja na Alex.
Stay with us.
Yeah.
Hicho kishepu sebene wanifanya chizi paka na wida mabwene toto na waga kwenye magiza manene toto manene tazani wala sinene baby girl basi go down low kama unashika kitambi, go down low kama una shape ya kimambi, go down low, go down low, hey.
Yeah. Go down low.
Hata kama weba kama unashika kitambi, go down low kama una shape ya kimambi, go down low, ringa basi onyesha pozi kama mdangi, go down low, go down.
Go down low.
Hata kama we bambu cha jimwage, huko na mchagala cha doka jimwage, kila chanuka na mruka demwake, washa moto alafu tena na wakaje.
Go down low.
Go, go down low.
Baby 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 baby, hey.
Go, go down low.
Bend up, bend up, bend down, bend up, bend up, go, go down low.
Twerk, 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 twerk. Yeah, let's get it. Mikono juu, mwendo wa mateka. Sister du pandisha mzuka ukicheza, nipe tamtam, nyonga legeza, ni mashamsham unavochombeza. Pemba anatamba kanunu wa Hyundai, wana wanatamba wala watudai.
Up,
Mwendo aste aste tungi zimekolea, pembeni N'Golo Kante chenga zimekolea. Bebe nipe tamtam, basi nyonga legeza, mambo bambam, watoto wamependeza. Bebe nipe tamtam, nyonga legeza, mambo bambam, watoto wamependeza.
up.
Go, go down low.
Yeah.
Baby, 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 baby.
Go.
Go down low, bend up.
Basi kata funua mpaka mafua, mpaka najua,
Atafunua unaroborobo mama mpaka mafua mikorogo
Yeah.
shindwa tambua. When you shake, when you move, you are bad, you are bad, you are bad, you do me crazy. When you shake, when you move, you are bad, you are bad, you are bad, you do me crazy. Yeah. Mzuko umetupanda panda tuko high, town tuna randa randa like Masai. Designer anapanda panda mzuka tudai, mamanzi wanatanda wanataka divide. Go, go down low, everybody say go, go, go down low.
I said,
Bend up, bend up, bend up, bend up, bend up, bend up, yeah, twende, yo, Nitalewa konyagi sita hata lita, ila sitalewa sifa hata mkinipa zimejaa pipa.
check, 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 check.
Hivi madawa ya kulevya yanatibu gonjwa gani? Namuuliza dogo janja lina ladha gani tundamani, alafu namuuliza Hawa alimpaga damu tunda gani? Shushukuru na niheti la demwako na nikubali mambo bado hajajiseti, ila muuni sikosi ugali, sikosi za lavesi, sikosi kali kari jali na pambana linaini, sikosi mali na wachekecha mafeke MCs kama ntore na peke cha stories za kimama mama bwana wakilefe tashore ngariba wembezana kaa jana na wakeketa.
Yeah.
Yeah.
Yo. Yo.
Yeah.
Wana wanaumiza.
Noma.
Ya kama kawaida.
Iko lit kinoma noma yani.
Aha, sapoti nyumbani.
Yes, yo.
Kama sisi tunaweza kusapoti nyumbani, hata wewe pia unaweza kusapoti nyumbani, na tupo kwa ajili yako.
Nakubali. Nakubali. PJ, unanisikia?
Yeah. Nakusikia.
Okay. Let's go, let's go.
Let's go.
Okay, so Allen Boy, Khan Boy.
Yeah.
So mashabiki bado watarajie nini kutoka kwenu nyinyi wawili as a team au kia au Moe kama wewe?
Kwanza baada ya hapa nadhani tunaipa video ya time kidogo kama wiki moja na nusu, wiki mbili, alafu kuna mzigo unakuja pia ambao ni audio pamoja na video.
Okay.
Yeah, tuko pamoja pia.
Yeah.
Tunaisubiri hiyo.
Yeah.
Lakini kupitia 0737009696 tia neno.
Yeah.
Tia neno hapo bwana, uambie wana wanafanya poa. Aha. YG, sema maneno mawili matatu hapo.
Yeah. Okay. Vipi kuna jamaa hapa anasema vipi, okay, mko wawili kwenye game alafu mmoja wapo ni mlevi wa madawa kuleva, hapo haiwezi haribu kazi pale mnapoitwa kwenye show. Huyu jamaa anaitwa Lazaro kutoka pande za Tejo. Kwanza okay, kwanza before hujajibu, kuna mtu ambaye labda anatumia labda maybe drugs kati yenu wawili labda. Unaweza mkaa honest.
Hamna. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, so unaweza kujibu swali la jamaa ikitokea labda mmoja wapo labda amekuwa addicted inakuwaje sasa?
Kwanza mimi siwezi kufanya kazi na mtu wa design hiyo.
Okay.
Yeah, kabisa.
All right.
Yeah.
Okay, WSD.
Yeah.
Wewe unacheka kama una kitu mzee.
Kwa upande wa Alle9 vipi imekaaje kwako?
Kiukweli unajua Masdi, ukishafanya kazi na mtu mraibu wa kilevi chochote, hamwezi kwanza mkapata hata kitu kizuri. Maana hata mkitaka sometime tunakuja hapa Muziki Lomoni, unakuta mwingine yuko vibe huko kashalewa. So it means hata kwenye harakati mtakuwepo nyuma sana. Lakini mkiwa mnafanya kazi na watu wako fresh kimental, kila kitu physical fit, wako sober, ni rahisi sana kufika sehemu mnapopataka.
Lakini sometimes mnagusagusa kimtindo.
Akili.
Bro, si hatutumii kilevi chochote.
Sini masoba ni.
DJ Rudia.
Soda tu bro.
Okay. Okay, let's go.
Lakini pia mtu akatokea sasa hivi bwana anataka kufanya kazi na nyinyi.
Yeah.
Akasema bwana mimi nataka ni wa manage au mko na management.
Hapana, hatupo na management.
Sasa akataka kuwa manager alafu akataka nyinyi mwe yani crew moja, yani hataki Khan na Ali pembeni, crew moja.
Yeah. Sio dhambi, sio dhambi.
Inaweza ika sound poa, ndivyo.
Yeah, kwa sababu unajaribu kuangalia kuna wasanii tofauti tofauti, unakuta wanafanya kazi, kuna kazi za kundi afu pia kuna kazi za solo. Kwa hiyo kwetu ukisema unawekeza mpunga wa kueleweka, alafu kwa sababu sisi ni bidhaa ambayo ukiweza kuinvest pesa yako inarudi. Kwa hiyo tunawakaribisha pia watu sana, kwa sababu hatuna limitation yoyote kwamba eti ikitokea mtu anajiweza, sio yani mbali tu ya kuunda crew. Japo crew ndio yani kama tulivyo sasa hivi ni crew, au sio?
Yeah, man.
Kwa hiyo ikitokea mtu anajiweza, mpunga uko fresh, anataka kuzidi kusupport harakati, tunamkaribisha.